Kusikitika, damu ilianza kutiririka, ardhi na anga kusikitika, ilimbidi baba uso kupaka, wana wangu Asghar hakurejea.
Imamu wetu Imamu Huseini ameuawa kikatili. Imamu wetu Imamu Huseini ameuawa kikatili. Tunalia, tunahuzunika. Imamu wetu Imamu Huseini ameuawa kikatili. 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 Alia, tunahuzunika, tunalia, tunahuzunika. Imamu Huseini ameuawa kikatili. Alikuwa panguruwe kuliko Huseini. Alikuwa panguruwe kuliko Huseini. Haya ndiyo waliofanya dhidi yake Imamu Huseini. Watetezi wa umma unyama waliwafanyia, watetezi wa umma majangili kuzuiliwa kwa wakubwa na watoto pia. Tunalia, tunahuzunika. Akbar pia hata Asghar kauawa Akbar pia hata Asghar na hao watu wa shari Yazidi na jeshi lake. Tunalia, tunahuzunika, tunalia. Labaika ya Huseinu, labaika ya Shahid, labaika ya Huseinu, labaika ya Shahid, labaika ya Husein, labaika ya Shahid, labaika ya Huseinu, labaika ya Shahid, labaika ya Huseinu, labaika ya Shahid, labaika ya Husein, labaika ya Shahid, labaika ya Huseinu, labaika ya Shahid, labaika ya Husein, labaika ya Shahid, labaika ya Husein, labaika ya Shahid, Husein, labaika ya Shahid, labaika ya Husein, labaika ya Shahid, labaika ya Husein, labaika ya Shahid, labaika ya Husein, labaika ya Shahid.
Labaika ya
Hiyo nyumba ya utume Shinda umeme na mwangaza
wa jua,
hiyo nyumba ya utume
inawaka kama taa, imeushinda umeme na mwangaza wa jua. Humo wake kwa waume uzaliwa mashujaa, kutetea wamekufa kishujaa.
binadamu Labaika ya Husainu, labaika ya shahid, labaika ya
Husainu, labaika ya shahid, labaika ya Husain,
labaika ya shahid,
labaika ya Husain,
labaika ya labaika ya Husain,
labaika ya shahid, labaika ya Husain,
labaika ya shahid,
Labaika ya
Husain, labaika ya shahid, labaika ya Husain, labaika ya shahid, labaika ya Husain,
labaika ya shahid,
labaika ya Husain,
labaika ya shahid. Hiyo nyumba ya utume mnamaka kama taa, imeshinda umeme na mwangaza
wa jua,
hiyo nyumba ya utume
inawaka kama taa, imeushinda umeme
na mbinguni kwa kuuliwa Husaini mjukuu wake Nabia, apinga matakwa yao ya dhuluma na ufedhuli, achinjwa kama ghazali imamu wetu Husaini.
Siku ya sikitiko
duniani na mbinguni kwa kuuliwa Husaini
mjukuu wake Nabia,
alipewa kila zuri mwanao ewe baba na mbinguni kwa kuuliwa Husaini mjukuu wake Nabia, apinga matakwa yao ya dhuluma na ufedhuli, achinjwa kama ghazali imamu wetu Husaini.
Siku ya sikitiko
duniani na mbinguni kwa kuuliwa Husaini
mjukuu wake Nabia,
alipewa kila zuri mwanao ewe baba
wake Nabia.
Hapo ndipo nitafika, kalamu chini naweka,
ya sikitiko duniani na mbinguni,
wa
Husaini mjukuu wake Nabia.
Mola atupe imani ya kumpenda Husaini kwa ya alohusia,
kwa nia njema
kufanya
Siku ya sikitiko duniani na mbinguni, uliwa Husaini mjukuu wake Nabia.
Takbir!
Allahu Akbar!
Takbir!
Allahu Akbar!
Nara Risalat! Nara Risalat!
Ya Rasulullah!
Nara Haidari!
Ya Ali!
Haidari!
Ya Ali!
Haidari!
Ya Ali!
Husainiyat!
Siku hii ya leo matembezi haya hayako Mwanza, ni duniani kote, na wote wanashiriki kwa wingi wao, kwa uchache wao, kama tulivyoshiriki sisi hapa. Vile vile naomba nipongeze wote mlioshiriki, na Mwenyezi Mungu awaongezee nguvu ili tuweze kushiriki tena. Lakini hususan naomba niseme nawapongeza sana kina mama kwa ushiriki wao na kwa ustahimilivu wao, na naomba niseme hili, na ninasema kwa sababu maalum sana. Unaposema kina mama, unaposema wanawake duniani, unazungumza asilimia zaidi ya 50 Asilimia zaidi ya 50 ya binadamu wote katika sayari hii iitwayo dunia. Ukiwatenga kina mama, ina maana unatenga binadamu asilimia zaidi ya 50. Kwa hiyo natoa shukrani, natoa pongezi sana kwa viongozi wenzangu, kwa uhamasishaji na hasa uongozi wa kina mama kwa kuhamasisha kina mama kushiriki katika matembezi haya. Na historia inatueleza kina mama wameshiriki katika mambo mengi. Hata Karbala tukimchukulia Bibi Zainab salamullahi alaiha, ndiye aliyepeleka mission ya Imam Hussein hadi Sham kutoka Karbala. Lakini na kina mama wengine wengi, kina Bintul Huda wameshiriki wakiwa na hijabu zao. Na hili naomba nilisemee kidogo. Mara nyingi mtu anasema, unajua mwanamke akishapiga hijabu inabidi yani asitoketoke awe ndani. Ndugu zangu, mwanamama akiwa ndani na akiwa na maharimu zake hahitaji hijabu. Anakaa ndani, anataka hijabu ya nini? Hijabu anavaa pale. Maaskofu ni somo kidogo katika darasa ya dini ya Kiislamu. Tuko pamoja. Anahitaji hijabu pale ambapo atakuwa mbele ya wasiokuwa maharimu zake. Maharimu wasiokuwa maharimu zake mwanamke ni wale ambao anaweza kuingia nao katika ndoa, hao sio mahrim. Mahrim ni wale ambaye ameshaingia naye kwenye ndoa, na wale wengine wote ambao hata kama hayuko kwenye ndoa hawezi kuingia nao katika ndoa. Sasa mwanamke unamwambia akae hijabu halafu akae ndani. Jamani, hivi mtu anafungwa mara mbili? Mtu huwa anafungwa mara mbili, unampiga miaka miwili halafu unamwongezea miwili, yaani selo ndani ya selo, haiwezekani. Hijabu ndiyo pasipoti, ndiyo visa ya mwanamke kuweza kutoka nje ya nyumba yake na akashiriki shughuli za kijamii, akashiriki shughuli za kisiasa, akashiriki shughuli za kidini, akashiriki shughuli za kibiashara na mambo mengineyo. Kwa maana hiyo, naomba nielekeze pongezi zangu hizi kwa kina mama, na naomba tuendelee kuwa hivyo. Sasa kwa ufupi sana, ningependa kuongelea tukio lenyewe la Karbala. Tunapozungumza Karbala, ni mji katika nchi ya Iraq, lakini tukio linaanza Madina aliko zikwa Mtume mpaka sasa, ambapo Imam Hussein baada ya Muawiya kufariki na Yazid kupewa utawala, alilazimishwa kumbai Yazid. Imam Hussein alikataa, akafunga safari, kwani akaona maisha yake yalikuwa hatarini Madina. Akaondoka na familia yake, wakiwamo watoto, wakiwamo kina mama, kuelekea Maka, kwa maana alitaka kuhiji. Lakini baada ya kuingia Maka, kukawa na taarifa kwamba utawala wa Yazid ulikuwa umetuma maaskari ambao wangemuua imamu ndani ya ardhi, ndani ya nyumba takatifu ya Al-Kaaba, maeneo ambayo huruhusiwi kwa walioenda hija hata kuua mdudu. Mtawala aliyejiita wa Kiislamu anataka kumuua mjukuu. Hili ni jambo zito. Anataka kumuua mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Hivyo Imam aliona aepushe, akafunga safari, akabadili hija kuwa umra na kuelekea Kufa, Iraq. Katikati akakutana na jeshi la Yazid ambalo lilimzuia kuingia Kufa, na wakakubaliana kuelekea katika ardhi ya Karbala. Ardhi ya Karbala ndiyo ambayo huwa tunaisikia katika waadhi nyingi, tunaisikia katika mashairi. Na alipofika Karbala, Imam Hussein hakuwa na jeshi kubwa, alikuwa na familia yake, watoto na baadhi ya wafuasi. Jeshi lile la Yazid lilifanya jambo ambalo hakuna jeshi ambalo katika vita jambo kama hilo limewahi kutokea. Kwa sababu kwanza ni familia ilizingirwa kwa kulazimisha kwamba amkubali mtawala au apigane. Hussein kukubali mtawala alikataa, na alikataa kwa sababu za msingi kabisa kwamba mtawala hakuwa akifuata maadili ya Kiislamu. Kwa hiyo mjukuu wa Mtume kukubali, ina maana Mtume naye alikuwa anamkubali. Hussein aligoma kata kata, siwezi. Na kwa maana hiyo ilipofika siku ya Ashura, vita vikaanza, na mmoja baada ya mwingine, kuanzia asubuhi hadi kufikia alasiri, Imamu na wafuasi wake kwa uchache wao wakawa wameuawa. Kwa maana hii unaweza ukasema vile vita Imamu Hussein alishindwa, kwa sababu umeuawa, haupo, umeshindwa. Lakini historia ukiangalia leo Mwanza hapa, lakini tazameni vyombo vya habari dunia nzima, dunia nzima, taja utakako, iwe China, iwe Thailand, iwe India, iwe Malawi, iwe Msumbiji, iwe Afrika Kusini, iwe Nigeria, iwe wapi, iwe Burundi, iwe Rwanda, utaona watu leo wanatoka kumkumbuka Hussein bin Ali alayhi salam. Sijaona hata kwenye mtandao uchwara watu wakitoka kumkumbuka Yazid bin Muawiya. Na huo ndio ushindi ambao Hussein aliupata siku ya Karbala. Dhahir.
Takbir!
Imam Hussein alayhi salam alitoa maisha yake na ya familia yake ili kusimamisha haki, kupinga dhuluma na kupinga ufisadi na kupinga uroho. Na tumekuwa tukiona kila baada ya muda fulani viashiria, wenzako wanayafahamu haya maneno, viashiria vya uvunjifu wa amani, hasa katika nyumba za ibada. Kwa baadhi ya waumini kutumia maeneo ya nyumba za ibada kutoa matusi, kashfa na kudhalilisha waumini wengine au dini zingine au madhehebu mengine. Sasa hatuwezi kulikalia kimya hili swala, hasa tukirudi miaka 6-7 nyuma huko katika mkoa wetu, damu Za Watanzania zilimwagika kwa ajili ya vituko vya aina hii. Kwa hiyo hatuwezi kukaa kimya, ni lazima tuseme, na kusema tutasema. Hakuna sababu iliyo halali au isiyo halali ya kuingiza matusi katika nyumba za ibada. Unaweza ukawa na sababu halali, una sababu yako halali kabisa, lakini hata kama una sababu halali, basi kuna njia halali za kufuatilia au kutatua sababu hizo au matatizo hayo. Kutumia lugha ya matusi, kutumia vitisho ni kujichukulia sheria mkononi, na hili katika jamii iliyostaarabika halikubaliki hata kidogo. Na kwa sisi si busara kulikalia kimya. Wanasema mdharau mwiba mguu huota tende. Sasa tusingependa tuotwe na hilo tende, na naongea haya with full responsibility. Tukiwa Watanzania hatuwezi kuwa kisiwani, ni lazima tuwe na uzalendo na tuoneshe uzalendo. Hivi karibuni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa kauli. Kauli hiyo alitoa wakati wa kufanya mabadiliko ya baraza la mawaziri, na kauli hii ililenga Wizara ya Mambo ya Ndani, ndio ile waziri wa vyombo vya dola. Moja ya sababu rais aliyoizungumza ya kutengua uteuzi wake na kuteua mwingine ilikuwa ni kutolewa vibali vya kuishi nchini kama njugu, kwamba vibali vilikuwa vinatolewa kama njugu hata kwa wasiostahili. Katika kila nchi kuna sheria, na sheria hizo, kanuni hizo, taratibu hizo zinalenga kulinda maslahi ya wananchi wa nchi ile, na ziko duniani kote. Hakuna nchi ambayo inaenda kiholela holela hata kidogo. Na Tanzania tuna sheria hiyo. Kwa hiyo sisi kama Watanzania, kama Waislamu, hatuna budi kusimama na mwenye nchi katika hili pale ambapo tunaweza kumsaidia. Hatuwezi kukaa tunapiga makofi kwa yale anayoyasema alafu tunaendelea kana kwamba hatujui kinachoendelea, kwa sababu sisi ndio tuko mitaani huku, sisi ndio tuna watu, sisi ndio tunafahamu watu. Hatuwezi kukaa kimya tukiona mambo ya hovyo hovyo yakifanyika hata kidogo. Tumeona vibali vikitolewa kwa wawekezaji wa nje au wataalamu ambao Tanzania utaalamu huo huwa hatuna. Hiyo ndio kawaida. Tunakaribisha mwekezaji mwenye idadi fulani ambaye ataleta ajira kwa Watanzania, ambaye Ataongeza ulipaji wa kodi kwa Tanzania, lakini ambaye ataleta utaalamu ambao hatunao wa Tanzania, uwekezaji huo ndio unaokubalika. Na utaalamu tunaokubali ni ule ambao hauko Tanzania. Hatuwezi kuhitaji tukaleta kutoka nje eti mzungumzaji kama kina Maulidina, na kina Maulidina hiyo kazi wanaiweza, kina Sofi Sayo hiyo kazi wanaiweza, kina Shendaki kazi hiyo wanaiweza. Kwa hiyo huwezi ukabeba utaalamu ambao hauna shida nao. Kwa kazi gani? Lakini katika miaka ya hivi karibuni tumeanza kuona baadhi ya wawekezaji wakiingia kwenye mambo ambayo sidhani hata vibali vyao vinakubali. Unaambiwa unaletewa mwekezaji anakuja kuwekeza, wananchi wafaidike, wanasema mgeni njoo, mwenyeji apone. Alafu mwekezaji anakuja Tanzania, ameomba kibali kama mwekezaji katika nchi hii, anakuja huku anaanza kuingia ingia kugombea nyumba za wakfu. Mwekezaji anaingia waanza kutafuta nyumba za msikiti, nyumba za kanisa. Mwekezaji huyu ndio nimepata kibali, eti cha kufanya nini? Takuja kuwekeza Tanzania. Unakuja kuwekeza wewe, unaingia kwenye vijumba vya misikiti, kwenye vijumba vya kanisa, na hata hapo ukiingia unaanza zogo, unaanza unataka ulipe vihela hela kama vya maskini. Oh, nyumba ya msikiti, nyumba ya kanisa haiwezi kawa na bei. Kwa nini? Kwani watu walioachiwa si ndio wafaidike? Sasa tunaona mwekezaji anakuja, badala ya Watanzania kupona, anaanza kunyofoa hata vile vya walalahoi wa Watanzania. Tunahitaji uwekezaji wa aina hiyo? Serious. Lakini vile vile tunashuhudia katika utaalamu mwingi, tunashuhudia, tunahitaji wataalamu ambao Tanzania hatuna elimu nayo. Leo Watanzania milioni 55, tuko milioni 55, malaki ya watu wana graduate katika taasisi zetu, katika university zetu, hawana ajira. Mwajiri mkuu serikali ana kiasi ambacho anachukua, wengine wanabaki mtaani. Vijana wetu hawa wanaishia kukata mananasi, wanapaki kwenye vimikebe vya plastiki, wanauza, wanatafuta riziki, wana degree. Anabeba viatu vitano sita mkononi, anatembeza, hana degree. Anakaanga chipsi, ana degree. Anakaanga kuku, ana degree. Anachoma mishikaki, ana degree. Anafanya mamalishe, ana degree. Anang'arisha viatu, ana degree. Wakati vijana wetu wenye degree wanafanya kazi hizi, anaenda kwenye bustani analima nyanya, ana degree. Anatokea, panatokea watu kwa njia ya kuleta wataalamu. Anatuletea mtaalamu eti kinyozi. Tanzania ya milioni 55 tunahitaji kinyozi. Ni kweli? Serious? Dhahiri.
Takbir!
Allahu Akbar.
Tuyaseme? Tuseme tusiseme? Tunasema kwa sababu yana maana yake. Hatuwezi kuruhusu na kukaa kimya wakati tunaona misingi ya umoja wa nchi yetu ikianza kuchokozwa chokozwa na uroho na ufisadi. Sasa unaweza kusema, kwani idara zetu zinafanya nini? Idara yetu ya kazi mnafanya nini? Idara yetu ya uhamiaji mnafanya nini? Mpaka vibali vya aina hivi vinatoka. Sasa ndugu zangu, ni kweli idara hizi zinapaswa kutujibu, lakini tuelewe watendaji waliomo ndani ya idara hizi ni wachache, na kwa uchache wao si rahisi kufika kila sehemu kufuatilia vitu kama hivi. Na ndio maana nasema sisi kama Watanzania tunatakiwa kuisaidia idara hizi, na ndio maana tumesema pamoja na kuyazungumza hapa, lakini tumeamua na tunaamua kufuata masuala haya katika idara na wizara husika kuanzia Jumatatu, kwa sababu taarifa tunazo, ushahidi tunao. Ni lazima tusaidiane na serikali yetu kuyaweka mazingira kama haya katika hali sawa. Mwisho, naomba nishukuru, niwapongeze jumuiya ya Shia Ithnashari kwa juzi Jumapili kuchangia damu kwa jina la Imam Hussein. Lakini vile vile naomba niwapongeze Baqiyatullah Foundation kwa kuchangia damu painti 110. Ieleweke, painti moja inaweza kuokoa maisha ya watu watatu. Kwa hiyo hongereni sana. Lakini vile vile niwapongeze Damu Salama kwa na wao kuingia na kufanya kazi yao katika taasisi zetu.
Na mbinguni kwa kuuliwa Husaini mjukuu